Shirika la ndege la Ugandan Airlines litazindua safari za moja kwa moja kutoka Entebbe hadi London Gatwick mnamo Mei 18 na kupunguza muda wa kusafiri hadi saa 9 na kuanzisha tena njia iliyopotea kwa muda mrefu. Hii itakuwa njia ya kwanza ya shirika la ndege barani Ulaya kupanuka zaidi ya Afrika na hivyo kuashiria hatua kubwa tangu British Airways ilipoacha njia hiyo mnamo Julai mwaka 2015 kwa madai kuwa haifai kibiashara. Shirika la ndege la Ugandan Airlines linatumai kuwa safari za ndege hizo zitakuza biashara huku ufikiaji wa haraka wa Uingereza ukiwanufaisha wafanyabiashara wa Uganda wa kahawa, chai na mazao mapya huku wakivutia watalii zaidi. Ufikiaji huu unatarajiwa kuongeza watalii wanaowasili, kutoa fursa za ajira na kuchangia pato la taifa, Waziri wa Uchukuzi Katumba Wamala alisema. Wamala aliongeza kuwa wanatarajia bei ya chini ya ndege katika njia hiyo. Pale ambapo hakuna ushindani, bei hupanda. Ugandan Airlines itasimamia soko, alisema. Ugandan Airlines ambalo lilifufuliwa miaka 5 iliyopita limeangazia njia za Afrika lakini sasa linapanuka kimataifa. London itakuwa kivutio chake cha tatu cha masafa marefu baada ya Dubai na Mumbai, ikiwa na mipango ya kuongeza Beijing hivi karibuni. Kwa safari 77 za kila wiki kutoka Entebbe, Ugandan Airlines ndio waendeshaji wakubwa zaidi wa uwanja huo wa ndege. Safari za ndege kwenda London zitaleta jumla 81. Fleet zake zina ndege tatu za Airbus A320-200, A330-800 na A320-800 pamoja na ndege nne za CRJ-900. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la ndege, Jennifer Bamuturaki, anasema upanuzi huo unaimarisha uwepo wa anga wa kimataifa wa Uganda na malengo ya maendeleo ya taifa.